Ndugu msikilizaji, kila kilichopo kwenye huu mkasa hakihusiani na ukweli, bali ni kazi ya sanaa. Majina ya mahali na majina ya wahusika yametumika kuwasilisha kazi ya fasihi tu. Kumbuka, ni mkono wa Hassan Hey Mrisho. Unaweza kumpata kwa contact number 06 235 456 50. Simulizi Club unaweza kutupata kwa simu namba 07 432 175 23. Nakaa na utazama ulimwengu, naona vijana tu, naona watu ambao sikukuwa nao, naona uzao uliozaliwa nikiwa jela, naona mazingira yaliyojengwa nikiwa jela. Batuli, the memory of moment, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Kijana Romani anatelekezwa na wenzake msituni baada ya kugoma kujiunga nao. Kwa shida sana anafanikiwa kutoboa Morogoro mjini, ila akiwa katika hali mbaya, mfukoni akiwa na shilingi 5,000. Anafikiwa na kijana mmoja anayejitambulisha kwake kwa jina la Mshamba na kuhitaji kumsaidia. Je, unadhani nini kiliendelea? Tiririka na msimuliaji wako mkali wa simulizi kutoka katika klabu ya simulizi nikusimulie. Da, aisee, pole sana mwanangu, kijana yule alitamka. Asante, nami niliitikia. Akaniuliza, unaitwa nani? Nikajibu, Roman. Roman Swai. Aisee, mimi naitwa Mshamba, ni mwenyeji mno hapa Morogoro, alitamka. Akawahi kuuliza, vipi, umekula lakini? Nikajibu, nahisi kizunguzungu, nashindwa hata kufata chakula. Akawahi kutamka, aisee man, pole sana mwana, kama una hela hapo lete nikufuatilie chakula. Nilikuwa na ile 5,000. Ukweli kutoka pale kufata chakula ilikuwa mtihani. Ilikuwa mtihani sana kwangu. Nilimpa ile pesa. Nilikosea. Naomba niwaishie chakula kaka, nilitamka. Aliwahi kuitikia, macho yake yanatazama huku na kule. Usijali mwanangu, ni chapu tu, chakula kinakuja. Aliondoka haraka haraka. Kuondoka kwake ilikuwa ndo jumla. Yule bwana aliondoka na pesa yangu. Aliondoka na pesa niliyokuwa naitegemea kununua chakula. Nilikaa mno kusubiri haje, lakini hakuja. Saa 11 inaingia bado hakuwa amefika. Njaa ilinishika mno, macho yakakosa nguvu ya kutazama vizuri. Mshamba alikuwa akanidhulumu pesa yangu, pesa iliyokuwa na kila kitu kwangu. Nilijikaza nikainuka. Nilipiga hatua tatu tu, giza likayavaa macho yangu. Kulikuwa na gari inakuja. Ile gari ilisimama. Nilikuwa sioni kabisa. Ilikuwa giza tu machoni. Nikiwa kwenye hiyo hali, nilishikwa mkono na mkono wa kike. Ilikuwa sauti. Habari yako? Ilikuwa sauti ya kike. Hali yangu sio njema dada, sioni. Kauli yangu ilijibiwa. Mbona inaonyesha una majeraha kama vile umepigwa? Ni stori ndefu dada, nilijibu. Ilipita sekunde kadhaa akatamka, nyumbani ni wapi nikupeleke? Sina nyumbani dada, nyumbani kwangu ni sehemu yoyote, nilijibu. Naye akaniuliza, una maana gani? Kabla sijajibu akawahi kutamka, ah, okay, nimekuelewa. Alipotamka alipiga hatua, amenishika mkono. Sifahamu tunaelekea wapi. Gari iliyosimama ilikuwa gari yake. Alifungua mlango akaniingiza kwenye gari. Aliingia ndani ya gari akafunga mlango. Sitaisahau hii siku, sitaisahau njaa ya siku ile, sitaisahau hakika. Jua la magharibi likienda kuzama, ndipo alitokea binadamu. Nilipomuona tu moyo ulifarijika. Nilimuona kama malaika kwangu, amekuja kuniokoa toka kwenye mateso. Hakika alikuwa ni malaika. Ndani ya gari kulikuwa na chakula alinipatia. Baada ya kula chakula, tulielekea hospitalini. Nililazwa. Kipigo nilichopigwa, damu zilivilia kwenye mishipa ya macho. Nilifanyiwa upasuaji wa macho. Nilifanyiwa matibabu ya kimilifu juu ya matatizo yaliyosababishwa na kipigo kisichostahiki kwangu. Sikuwa mwizi. Nilikaa siku 20 hospitalini. Gharama alilipa yule msichana. Siku naruhusiwa kutoka hospitalini, Alinichukua kwenye gari yake mpaka mtaani. Alipaki gari akanitazama. Sasa umeweza kuona vizuri na umeweza kuniona mimi, alitamka huku akiwa na tabasamu. Alikuwa ni binti makini mno. Alikuwa binti mrembo. Haiba ya mvuto wake ilivutia kuendelea kumtazama tu. Nilikosa la kutamka. Nilikosa namna hipi nitatamka. Ajue msaada wake kwangu ni zaidi anavyofikiria. Msaada wake umekuwa mkubwa kuliko anavyohisi. Nashukuru sana nimekuona na kufananisha na malaika asiye na mbawa. Umeniokoa pakubwa mno dada. Mungu akujalie sana. Nilitamka chozi likinitoka. Inauma mno. Nilipigwa pasina kosa. Bila ya yule dada ilimaanisha ningekuwa kipofu. Sikuwa na pesa ya kusimamia matibabu. Alikuwa ananitazama na kutabasamu. Nitafurahi nikijua jina lako. Ni neno moja tu alilolitamka. Ni mapema sana kujua naitwa nani. Tabasamu lake bado lilikuwa usoni, akauliza, Romani, nyumbani wapi? Nimeshughulikia matibabu yako pasina kuwa na taarifa za kutosha toka kwako. Unaweza kunieleza machache yanayokuhusu? Nilimweleza kila kitu mpaka kilichotokea siku anaponisaidia. Ni hali ya kutisha sana. Kwa hiyo utaishi wapi? Mimi siwezi nikakupeleka nyumbani, naishi na wazazi, alitamka. Nikajibu, dada, hutakiwi kuhofia zaidi. Kikubwa umeniokoa uhai wangu na afya yangu. Yanayofuata ni mepesi sana kwangu. Nimeshazoea kulala mtaani. Asante sana kwa moyo wako wa huruma. Kauli yangu inapomfikia alionekana kuwaza jambo. Alikuwa akatulia kimya, ishara anapangilia kitu akilini. Alinitazama akacheka, akatamka, unaonekana huhofii maisha ya kung'atwa na mbu na kupigwa na baridi la usiku. Nikajibu, ni maisha yangu ndio yanayoniongoza huko, si kama napenda na siwezi nikahofia pia, kwa sababu ni maisha yangu, lazima niyaishi. Akatamka, ni vizuri kuwa na moyo mkakamavu. Alipotamka alitulia kimya. Alishika simu akabofya namba kadhaa, akapiga simu. Simu ilipokewa, akatamka maneno machache mno, niandalie basi. Alipotamka alikata simu, akanitazama. Nataka nikusaidie, kuna mahali utaishi, nimeshalipia, utakaa mpaka utakapojiweza kiuchumi. Alipomaliza kutamka, nilitaka kumkumbatia kwa furaha, nilisita. Alicheka mno, akatamka, najua una furaha, lakini nahitaji ujikaze kutafuta ajira. Hiyo sehemu sio kama utakaa siku zote. Kwa kweli nimshukuru sana yule dada ambaye mpaka huo muda hakuwa amenitajia jina lake. Aliwasha gari, ilifunga breki kwenye nyumba ambayo sikuitegemea kabisa. Ilikuwa nyumba nzuri mno. Niliuliza, hapa ndo naishi? Alijibu, ndio, hapo utakaa kwa muda, na kama nilivyokuelekeza jitahidi utafute ajira, sawa? Nashukuru sana dada, sijui nikuambie nini ujue jinsi gani msaada wako umekuwa muujiza kwangu. Nilipotamka alinitazama kwa muda, akaniambia, usisumbuke sana kunishukuru, binadamu ni kawaida kusaidiana. Utaishi hapa na kuomba uwe mstaarabu, lakini niamini, hujui ni kiasi gani ninavyokuona wa thamani kwenye moyo wangu. Baada ya kusikia kauli yangu alitabasamu, akatikisa kichwa, akatamka, naamini unayoyasema, matumaini yangu hautaniangusha, alitamka akiwa anaingiza gari ndani ya nyumba. Geti lilijifunga. Tuliteremka, nikakabidhiwa ile nyumba niwe naishi. Sikuwahi kupata bahati kama hiyo, ilikuwa bahati katika maisha yangu. Yule binti alinipa maelekezo yote namna ya kutumia ile nyumba, alinipa maelekezo namna ya kuitunza ile nyumba, akanikabidhi funguo. Roman, hii ni nyumba, hakuna anayeishi hapa zaidi yako. Naomba sana usiniangushe, usinifanye nijilaumu kwa msaada niliokupa, alitamka. Nilimhakikishia mimi ni salama kiuaminifu, nitatenda kama alivyonielekeza. Sawa, shukran, tunaweza kaa sasa kuzungumza machache, alitamka akiwa anaketi kwenye kochi. Ilikuwa nyumba nzuri, nyumba ya kitajiri. Tulikaa tukaongea mengi, lakini hakuthubutu kunieleza jina lake. Mida ya saa 3 usiku aliniaga, anaelekea nyumbani kwao. Alipanda gari akaondoka. Siku ya pili ya asubuhi aliwasili na gari.
Nilikuwa namwagilia maua yaliyokuwa kwenye ile nyumba. Ile nyumba bila shaka kuna mtu alikuwa anaisimamia, na huenda aliondoka siku napelekwa pale. Kulikuwa na maua yaliyodhihirisha yanatunzwa kila siku. Baada ya salamu aliniuliza, umeshakula au umeamkia kufanya usafi tu? Aliuliza akiwa ameweka tabasamu, macho yake anatazama huku na kule. Nimeamka kukamilisha majukumu kidogo, so unajua ni moja ya mazoezi. Baada ya kujibu alinitazama tu, hakutamka. Akapiga hatua kuingia ndani. Niliendelea na kazi. Nilipomaliza niliingia ndani, nilikuta anapika. Sikumsemesha, niliingia chumbani kwangu. Alivisha chakula akaniita. Tulikula pamoja. Siku zilizidi kwenda. Binti yule alikuwa kawaida yake kuja kwenye ile nyumba kila nyakati aliyoona inafaa. Alikuja mchana, asipokuja asubuhi. Mchana alikuwa anapika chakula cha mchana na nachotumia jioni. Alikuwa na upendo mno. Nilitokea kuvutika na upendo wake, huruma na kujitoa kwake kwangu, achilia mbali urembo aliokuwa nao. Alikuwa binti mwenye tabia nzuri. Taratibu siku zilivyozidi kukatika, nilijikuta nazidi kumuingiza kwenye moyo wangu pasina yeye kujua. Kuna siku aliniita, tuliketi, akauliza, Romani, una mchumba nyumbani au kuna mtoto umeacha? Swali lake lilinipa mshangao kidogo, nikajibu, hapana, sina mtoto wala mke. Alinitazama chini akauliza, sasa una mpango gani? Nikauliza, mpango wa kivipi? Akatamka, hauna mpango wa kuoa ama kuwa na mtoto? Nikajibu, mpango huo hupo, ila hali yangu ni kama hivi unavyoiona, hairuhusu. Sina pesa, sina chochote cha kufanya niendeshe familia pamoja na watoto. Jibu langu lilipelekea tabasamu. Akauliza, ikitokea ukapata mke lakini dini tofauti itakuwaje? Swali lake lilikuwa na maana iliyofichika. Nilitafakari kwa muda nikatamka, kama mke akiwa ni wewe, kwa namna ulivyo na utu wako, niko radhi kuendelea na wewe. Alinitazama kwa mshtuko mkuu, akauliza, kweli ama unatania? Nikajibu, ndiyo, ni kweli. Mungu wangu, siamini kabisa, alitamka, furaha iliyofichikana ikiwa inajidhihirisha usoni kwake. Nikauliza, kwa nini umesema hivyo? Akaniambia, ni kawaida tu, alitamka akiwa anajiweka vyema kwenye kiti. Nikarejea kusema, ukweli kama itakuwa ndio wewe msichana unayejizungumzia, nitakuwa nimepata bahati kubwa sana. Nimetokea kukupenda mno, natamani niwe na msichana kama wewe kwenye maisha yangu. Alinitazama kwa muda akatamka, ni kweli? Nikajibu, ya, ni kweli toka moyoni mwangu. Nimependa ulivyo, japo kihali hatuendani. Alinitazama. Simu yake iliita, akapokea simu. Akiwa anaongea alinipa ishara anaondoka. Aliingia kwenye gari, aliliondoa gari, nikafunga geti. Mazoea na binti yule yalizidi kushamiri. Ilionyesha kabisa ana kitu ndani ya moyo wake, lakini hayuko tayari kudhihirisha mapema. Tulianza kutoka naye kwenda sehemu kadha wa kadha za starehe. Mpaka huo muda hakuwa ameniambia naitwa nani. Ilikuwa siku moja, siku ya Ijumaa jioni, tulikuwa tumetoka kutembea. Siku hiyo aliniambia niende naye mpaka mtaa yalipo makazi yao. Tulikuwa tumekodi bodaboda. Aliteremka. Wakati anapiga hatua, alisimama akageuka kunitazama. Bado nilikuwa kwenye bodaboda. Alinipa ishara nishuke. Nilishuka. Nilimsogelea, alinyosha mkono akanikumbatia. Wakati amenikumbatia, kuna gari ilipita ikasimama. Aliniachia ghafla. Alionekana kuwa na hofu. Alianza kurudi nyuma. Wakati anarudi nyuma, hakujua kuna gari lilikuwa linakuja kasi. Gari hiyo ilisimama, ilikuwa ya baba yake. Bila shaka alikuwa anamhofia baba yake yule. Ajali iliyokuwa inamkuta niliiona. Niliwahi nikamsukuma pembeni. Nilipomsukuma nilifanikiwa kumwokoa yeye. Kwangu haikuwa bahati njema. Gari linipamia. Nilianguka nikapoteza fahamu. Wakati nazinduka nilikuwa hospitalini. Pembeni yangu alikuwa kaketi yule binti. Sura yake haikuwa na furaha. Alikuwa mwenye huzuni mno. Yaani kitendo cha kuzinduka haikuwa jambo la ajabu kwake. Ilikuwa kama kitu cha kawaida tu. Kuna usalama lakini? Niliuliza. Hakutamka, alinitazama tu. Nikarejea kuuliza, kuna usalama? Akajibu, Mungu mkubwa, umepona. Sikutaka kujaji mengi, nilitulia kimya. Niliruhusiwa kutoka hospitalini. Tulipofika kwenye nyumba aliyonipa kuishi, nilimuuliza kwa nini kabadilika. Hakutoa jibu sahihi, alibaki katulia.
Siku hiyo hakuondoka kama ilivyo kawaida yake. Tulilala naye chumba kimoja, kitanda kimoja. Lilikuwa kosa kubwa mno. Siku ya pili tangu asubuhi nilikuwa naye. Alionekana kufurahia mno. Sikujua nini kinafuata. Saa 11 jioni tulipokuwa tunajiandaa kupanda gari kwenda sehemu ya starehe, waliingia majambazi. Nilijua ni majambazi, lakini haikuwa kweli. Walikuwa ndugu wa yule binti. Walikuwa wamevaa vinyago usoni. Walikuwa wameshika bastola, hawakuuliza. Walifyatua risasi kuelekea kwangu. Nasikitika sana, yule binti alikuwa anaona na bila shaka alikuwa anajua kabisa nini kinaendelea. Alijiweka mbele yangu. Risasi ilipangwa ipige moyo wangu nife pasina kutoa upinzani wowote. Macho ya kuamini, risasi ilipiga kifuani kwa yule binti. Nilibaki nimepigwa bumbuazi. Walionilenga risasi hawakuamini, nao wakabaki wamesimama kwa masikitiko mno. Niliwahi kumshika yule binti kabla hajaanguka. Alinitazama akatamka, nakupenda sana. Walijua nakupenda, wakanikataza nisiwe na wewe, lakini imekuwa vigumu. Na sasa nisikilize, hii ni nyumba yangu nilijenga bila kuwaambia nyumbani. Kila kitu kipo ndani ya draw chumba unacholala. Alitamka, akachomoa funguo ndogo akanipatia. Alikuwa chepe chepe kaloa damu, akatamka, naitwa Batuli, nakutakia maisha mema, ipo siku tutaonana. Alipotamka alinitazama akatabasamu. Machozi yalikuwa yananitoka. Msichana yule alipoteza maisha akiwa kwenye mikono yangu. Nilitupiwa kesi ya mauaji, sikuwa na utetezi. Yule msichana hakuna aliyejua pale ni kwake. Mimi ndiye niliyekuwa naye mpaka anapoteza maisha. Nilitoa utetezi, lakini pesa iliongea zaidi yangu. Familia yake bila shaka iliamua kuniingiza jela kulipa kisasi cha kifo cha mtoto wao. Nilisomewa mashtaka, jela nitatumikia miaka 36. Kwa kuwa hawakuamini ile nyumba ni ya binti yao, niliomba mahakama isimamie uwepo wa ile nyumba. Hakuna aliyetilia maanani ombi langu. Nimetumikia jela muda mrefu sana. Niliingia nikiwa kijana, nimetumikia jela miaka 33. Nilitoka kwa msamaha wa rais. Nilitoka nikiwa nimebakisha miaka 3 tu. Nilihitimisha kifungo changu. Nyumba niliyopatiwa na binti niliyempenda akanipenda haikuwepo tena. Sehemu ile ilikuwa imeshaundwa shule ya mtu binafsi. Dunia hii ikawa kila ninachokiona ni kigeni kwangu. Hata nyumbani nilikuta wazazi wamefariki wote, kaka zangu wamefariki, nimebaki na wadogo zangu tu. Najivunia kwa kifungo nilichotumikia cha kusingiziwa. Najivunia kwa kuwa nimeteseka jela sababu ya binti niliyempenda, binti niliyekuwa na malengo naye, binti kipenzi cha moyo wangu, aliyetoa uhai nibaki salama. Hii ni kumbukumbu yangu ya muda, sitokusahau kipenzi changu Batuli, binti uliyekuwa malkia wa maisha yangu. Wasalamu huko uliko, ni mimi wako Roman Swai, na hapa ndo tunahitimisha mkasa wetu huu wa kusisimua na kuhuzunisha pia. Bila shaka najua umekufunza ukaburudika na kujifunza pia. Tuonane tena katika mkasa mpya. Usisahau kuachia komenti yako chini ya mkasa huu kujua uwepo wako. Asante.